Mzee mmoja aliwahi kupewa ubalozi wa Sweden. Dr. Slaa alipewa kazi ya kuwa balozi na akaipokea kwa mikono miwili. Akawa anaeleza waziwazi kwamba CCM ndio chama kinachoweza kuendeleza nchi hii. Baada ya ubalozi kutoka tu asubuhi, njaa imeanza kumuuma, ameanza kuisema CCM. Huyu kweli ana akili sawa sawa? Amesimama pale anaeleza, anashughulikia jambo dogo tu. DC kuwepo inakusumbua nini wewe mzee Slaa? DC huyo anasimamia shughuli za maendeleo. Anasema kwenye katiba mpya kusiwe na DC. Wewe DC tunamuona na matatizo mengine hayaoni. Mheshimiwa Rais ameruhusu mchakato wa katiba mpya. Wana CCM tuendelee kutoa maoni yetu yenye tija kwa ajili ya nchi yetu. Katiba hii ambayo tunayo ndio imetuletea maendeleo ambayo anasema katibu mkuu. Hatuna sababu ya kuyumba, tuendelee kuwa na chama hichi. Kama katiba tuishone wenyewe, tulete maendeleo ya kweli ili tuweze kwenda vizuri. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Katibu Mkuu, niruhusu niseme. Juzi mgeni ndugu yetu alikuwa nje, alikuja hapa, amekuja na chama kizima. Alipokuja hapa akategemea atakuta watu wanaamshamsha za zamani za kuambiwa uongo. Watu wamejanjaruka, wanaikunga wamebadilika, wanaona maendeleo ya Mama Samia, waliwapiga chini, tukaenda kufanya sherehe zetu za CCM kule Mnyuo. Wakabaki na kakundi kadogo sana ka watu. Kwa hakika ninazo taarifa, mwenyekiti aliuliza, bwana mkubwa, hii ndio Ikungi uliokuwa unasema ina upinzani? Maswali yaliulizwa hayakukosa majibu. Baada ya hapo tu walimpokea kwa shamra shamra, lakini aliondoka kwenda nje kimya kimya. CCM oye! Hiyo ndo kazi ya CCM. Mwenye makelele unamwacha anapiga kelele, akichoka anaenda nje ya nchi kwenda kupata kinyozi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, niseme nisiseme? 2012 wenzetu hawa walipewa visima 100 na mzee Sabodo. Walipewa visima 100 wapeleke kwenye majimbo. 2010 Chadema ilipata majimbo machache. Kwa hiyo kati wa bunge maarufu alikuwa pamoja na huyu ndugu yetu hapa, alikuwa mbunge. Maana yake taarifa zilizopo aligawia visima 10. Visima 10. Mheshimiwa Katibu Mkuu, weka kwenye kumbukumbu zako. Akapewa visima 10 aje achimbie wananchi wa Singida Mashariki. Naomba niwaulize, mmetoka kata mbalimbali, kuna kisima hata kimoja kimeletwa kimechimbwa? Kisima kilichimbwa hata kimoja? Kama umeshindwa kuheshimu visima 10, wewe tutakuamini kwa lipi kuipa nchi hii? Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakushukuru sana. Mungu akubariki, asante sana na karibu Ikungi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.